Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni mamake na Hasani, na hapa yupo kuongelea kitu kimoja tu, kile ambacho umetoka kukishuhudia muda mfupi, ndoa ya mwanaye Hasani na mama Hadija Bi Fatma. Ndoa hatimaye imekamilika. Tulikuwa tunajua kutakuwa kuna hizi na zile, kuna nzi fulani waingie, hamna kitu, tumekuta mpaka mwisho, na mama yupo hapa kuongea. Mama, habari ya leo?
Salama.
Mama vipi? Kwanza nataka nisikie kwanza kakigeregere kwa mbali kushangilia ndoa ya mwanao.
Na furaha, yani nina furaha sana. Yani leo, si nilikwambia mimi? Sumeyaona? Mimi mwambia ndoa inafungwa, sumeiona? Yani leo nina furaha sana.
Kuna watu walikuwa wanasema hii ndoa ifungwe.
Sasa waliokuwa wanasema si ndio wameona wenyewe? Wewe si umeshuhudia show?
Kweli nimeona.
Habari ndio hiyo, leo mwanangu kapata jiko, yani nina furaha.
Hebu kwanza wakati tunaanza tumpe kwanza maneno kidogo mkweo Mama Hadija azingatie nini ili aende aweze kuishi na mwanao kwa muda mrefu, asisikilize sikilize yale. Mpe kwanza wosia kidogo.
Kwanza mwanangu Mama Hadija, mkwe wangu Fatuma, yani ninakupenda, ninakupenda mpaka naumwa.
Fatma.
Karibu katika familia yangu, uje umlee mwanangu, ishi na mwanangu, mpende kama ulivyokuwa unampenda, uendelee na mapenzi yako moto moto. Zile nyimbo mlizokuwa mnabembelezana tena mzizidishe mara 100. Wale wote visoroko kwinyo vile vilivyokuwa vinawasumbua waone wivu, waendelee kuumia tena bado. Na hao waliokuwepo leo walioyaona wakiendelea kuleta vimdomo mdomo, nitawakomesha zaidi.
Wale wote vinini?
Visokoro kwinyo.
Mama, maneno ya vijana hayo sijui kajingata ulimi.
Hivyo hivyo.
Visoroko kukwinyo.
Hivyo hivyo visoroko kwinyo hivyo na viroho vyao vibovu leo wameona cha moto.
Walisema wakija hapa watapiga sana na mtu wa kwanza kupigwa utakuwa wewe.
Sasa mimi nimepigwa wapi? Umeniona nimepigwa wapi? Wameweza hata kupiga, hata kuongea wenyewe, hata kuchamba wenyewe wameshindwa. Wana idhaya, wameweza hata kuchamba. Wamekaa pole kama wamemwagiwa maji.
Ile nguvu wapi ile pigo lile limetoka wapi ile silaha ile ya kuweka watu vile wamekaa kaa tu kama
Ile Nigeria. Mimi silikwambia. Mimi sina kazi mbovu mjini. Si nilikwambia kazi yangu umeiona, na tena wakiendelea nitawafundisha tena adabu.
tumeona. Mmewatesa sana leo na wale saizi wanaondoka. Kwanza Hasani na Mama Hadija saizi wanaelekea wapi?
Sasa hivi wanaenda sehemu kupumzika kwanza.
Pole pole hiyo.
Wakakae sehemu wapumzike, wabadilishane mawili matatu kama siku tatu ndo watarudi kwao sasa.
Ndoa yote mpaka inaisha. Wewe kama wewe umegharamia shilingi ngapi pesa yako ya kutoka mfukoni?
Kiukweli nisiongee uongo, 700,000 tu.
700,000 hiyo mama, kama mama ametoa.
Kama mama. Maana mke wangu kwanza nimemnunulia kabati, nimemnunulia vitu vingi tu, zawadi zawadi tu viko kwake. Ili waanze maisha.
Wale waliokuwa nasema wanaharibu, wale wawili leo tumewaona pale wametulia, wametulia tuli. Vipi sasa kama ikitokea mambo msamaha mambo yameshaisha, mnawakaribisha wawe marafiki zenu au wakae mbali?
Wakija kuomba msamaha tutawakaribisha, ila sasa wasiuchokoze tena moto. Yaani wauache hivi hivi.
Mtakuwa mnashirikiana nao?
Hatuwezi kushirikiana nao mambo. Mimi kwanza sitaki kushirikiana nao mambo ya kwenye familia yangu. Ila salamu, piga stories, kawa. Lakini kushirikiana nao, huwezi ukashirikiana nao maadui zako utashirikiana nao eti kwenye mambo ya familia, sio kweli. Waje tu tunapiga story, tunasalimiana barabarani basi.
Okay. Mama, wewe hapo muda mrefu sana umekuwepo ulimwenguni, umeshashuhudia ndoa nyingi. Hii ndoa iliyofungwa leo hii ndoa gani ile lakini mama?
Hii nimeamua mimi mama mzazi ifungwe hivyo kwa sababu walikuwa wameshainuia sana vibaya. Mara sijui kutakuwa ugomvi, sijui itakuwaje. Nimeona ifungwe kimila hivi hivi, kichawi chawi. Yaani mambo yameendeshwa kichawi chawi na tumalize kichawi chawi.
Yule aliyefungisha ndoa ni nani kwanza? Hatujawahi hata kuona kitu kama kile.
Kile babu kimetoka Nigeria. Yaani kimeingia usiku.
Kiongozi wa mizimu leo mkasema aje Aje abariki ndoa ya mwanao. Sasa kiapo cha mizimu kinakuwaje? Mizimu siku ikikasirika inakuwaje na wao wameapa juu ya mizimu?
Haiwezi kakasirika mpaka labda waachane, lakini hivi hivi hawawezi kukasirika. Wataenda vizuri tu, wataendelea vizuri tu na maisha yao. Mizimu itawasimamia vizuri tu, wataendelea tena, watapata baraka nyingi sana.
Kutoka kwenye mizimu. Okay. Kuna watu wanafikiria kuhusu kufunga ndoa, alafu akiangalia ndoa ya mizimu anafikiri labda itakuwa mbaya sana au vipi? Hebu hakikishia watu kwamba ndoa ya mizimu ni ndoa ya kawaida.
Yaani ndoa ya mizimu ni ndoa ya kawaida sana. Yaani kama hizi ndoa nyingine tu, isipokuwa kuna mizimu, kuna vitu unapewa ambavyo unatakiwa ukae navyo. Yaani vinakuwa vinakulinda hata mtu mbaya akija vile vitu akitupiwa, yani wanangu Hasani na Madija wakitupiwa haviwapati.
Kwa hiyo pale maana yake sasa ile ni ndoa au ni tambiko la watu wawili kuunganishwa kuwa mke na mume?
Lile ni tambiko la watu wawili kuunganishwa kuwa mke na mume, alafu hapo hapo tukajumlisha na ndoa moja kwa moja. Kwani pale imefungwa ndoa ya uhakika na uhalali.
Mnajuaje kama ndoa imepokelewa kwa hiyo mizimu iliyofungwa? Kwa sababu tunajuaga hivi vitu wakifanya tambiko watu wanaangalia kama limepokelewa, lakini sasa nyinyi kwenye ndoa mnajuaje hapa ndoa imepokelewa? Kuna nini? Kuna viashiria gani vikitokea mnajua hapo tayari imepokelewa kwa mizimu?
Yaani pale kama ndoa ingekuwa haijapokelewa, yule Hasani kuna vitu ambavyo angepandisha.
Okay.
Yaani angeongea kwanza ndoa isingekubalika, yaani ingekuwa haijakubalika. Yaani hapa kwanza hata kumuoja msingeweza. Lakini pale simuona kumetulia mpaka ndoa imefungwa, ishakubalika hiyo.
Hiyo imeshakubalika na imeshapita.
Hiyo imeshapita.
Okay. Kuna wale wale waliokuwa wanasema watakuja kuharibu ndoa, wana mtu mwingine, yupo baba Latifa, yupo mama Latifa. Baba Latifa tuliambiwa amesafiri ameenda Matombo, ila akirudi kutakuwa hakuna kulala. Vipi mnajipangeje juu ya hilo?
Ndio maana nimekwambiaje, mimi mwenzio kuongea sana sipendi. Mimi naenda kwa vitendo. Huyo Baba Latifa aje tutamuona. Sikaenda hapo Matombo nauli shilingi 25,000, sijui 15,000, mwache arudi tumuone. Hawa mabwiji wa mjini wanajiita mabwiji wa mtaani wameshindwa. Huyo Baba Latifa ndo ataweza?
Sisi hatujui, nyinyi ndio wataalamu zaidi.
Yaani hawezi. Na tena akicheza anaweza kapotelea huko huko na asirudi.
Okay. Tukiwa bado tunaendelea kuiongelea hii harusi, kuhusiana na zile ndafu, zile ndafu zimepatikana wapi na mtaalamu wa kuchoma vile vile tulivyoiona ni nani huyo anaweza kufanya vile? Ni nani huyo aliyowafundisha? Ni wewe au kuna mtu mwingine alikuwa anasimamia kwenye uchomaji wa ndafu?
Zile ndafu kiukweli nani mbuzi tumechukua hapo Vingunguti, na yule aliyechoma zile ndafu ni mjomba wake Hasani.
Ndio. Okay.
Katoka nyumbani. Ndio maana unaona chakula kwanza kimependeza. Chakula umekionaje? Kizuri, ni kitamu.
Nimekiona ndio.
Umeona ndafu, watu wamefurahi, wamesherekea. Kwa hiyo yule alitoka Moshi amekuja kuchoma ndafu, ni mjomba wake Hasani.
Okay, yule ni mjomba wake Hasani alitoka Moshi kuja kuchoma ndafu. Sawa kabisa. Okay, wape maneno kidogo hawa watu wawili waliokuwa wanajitamba kila siku wanakuja kuharibu ndoa tukiwa tunaelekea mwisho mwishoni.
Mimi ninachotaka tu kuambia, mimi mngenisikiliza yale maneno yangu niliyokuwa nawaambia kwamba tafuteni kwanza amani. Wala haya yote, yani wamezalilika, yani wameonekana, yani wanacheka cheka kama mataira sijui nini. Yani mngenisikiliza nilichowaambia kwamba huu moto sio, msiuchezee. Mngekaa tu mkatulia, hata haya yote asingewakuta. Lakini hebu angalieni mlivyofedheheka. Yaani mmezalilika watu wazima nyie, watoto vishanta nyie. Yaani mpaka mmetia aibu. Kwa nini msingekubali tu matokeo kwamba Mama Hadija anaoana na Hasani? Kilichokuwa kinawafanya mpinge kitu gani? Yaani mimi nimewaonea huruma sana, ila nawaambieni, acheni tabia hizo za kuingilia maisha ya watu. Wewe kama mwanamke umeachana, umeachika, basi kubali matokeo. Niliwaambia ule mganga anawalia hela, kweli mmeamini? Kwa hiyo mimi nawashauri tu kama wameamua kurudi basi warudi kivingine. Lakini kama wameamua kurudi afu wanarudi kwa ile ile tabia yao, basi watakutana tena na moto mwingine.
Okay, kuna watu wanasema mama wewe umelogwa, ni kama umechukua msukule ndio maana unakubali mwanao kuoana na Mama Hadija. Hao watu nawaambiaje? Wao wanaona haikutakiwa Hasani aoane na Mama Hadija. Hao watu nawaambiaje?
Sasa Msukule anasherehekea leo, mbona pilau nimekula, Msukule anakula pilau kama wale wanasema mimi nimechukuliwa Msukule.
Mbona nimepiga pilau, nimepiga bia zangu ngapi hapo? Ndafu na bado naendelea kusherehekea, na hapa nikitoka naenda kucheza mziki kama kaya huyo ndondocha anakula hivyo vitu vyote. Waache maneno ya kuiga, waache maneno ya kusikiliza, waache maneno ya umbea na unafiki.
Acheni maneno ya umbea na unafiki. Ndivyo ninavyomaliza hivyo mamake na Hassan. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.